Alhamdulillah ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda wa rahma sayyidina wa habibina shafiina mustafana wa maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Amma ba'd. Hadhirin, ashrafu mliokuwepo hapa, wazee wetu, mashehe wote wa mikoa mliokuja, walimu, maimamu, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli, kwa namna tulivyokuwa tumeongea na Sheikh Ruhuchu, ilikuwa hasa anaistahiki kusema ni mzee wetu Sheikh Haruna Kichwabuta, kwa sababu nyingi tu, utu uzima wake, uzoefu wake, ilmu yake, kutujua kwake, lakini pia hata ule ugeni wake. Siku zote kama wanavyosema wakubwa, alisikika mtu mmoja akisema, inni ara kulla jadidin ladhidhan ghaira anni ara almauta ghaira ladhidhin. Mimi anasema mimi huona kila kipya ni kitamu, na ndio maana mtu kila siku hutafuta vitamu vitamu. Hata kanzu huona kama moja haimtoshi, akawa na kanzu 60, japokuwa zote zinafanya kazi ya kumstiri maumbo, lakini tumependwa, tumeumbwa kupenda vipya vipya kila siku. Lakini pia isitoshe, mimi hapa ni nyumbani, ni mtoto wa nyumba hii kama anavyosema Sheikh Abasi, na siku zote sisi watu wenyeji huwa hatueleweki kwa sababu tumezoeleka. Lakad madahtukum bimadihin law madahtu bihi bahra alhijazi la aghnatni jawahiru wala aiba li ghaira anni min biladikum wazamiru lhayi lam tutrib mazamiru. Mmoja alisikika akisema hivyo. Siku zote mpiga zumari wa mtaani halinogeshi zumari lake, kwa sababu sauti yake ni hiyo hiyo, kama Hijazi Hijazi kila siku. Lakini ndio yashatokea haya sasa. Kwa kutekeleza amri hii ya mashehe wangu wa mikoa, mimi niseme neno moja tu, tuyapokeeni mambo haya na tuendelee kuyasisitiza na tuendelee kuyahimiza na kuyabakisha katika jamii zetu, kwa sababu ndiyo mambo yanayobakisha.